Mimi kwa majina naitwa Dr. Rajab Abubakar Sapa, nafanya katika kitengo cha Tanga AIDS Working Group, ni mkurugenzi. Pia najihusisha katika masuala ya tiba asili na tiba mbadala. Tukianza kuzungumza, kwanza tuchukulie mtoto. Mimi na maoni kidogo tofauti. Mtoto namchukulia ni yule ambaye anaweza kujitambua baada ya kufikia umri ambao tunaweza tukafikiria mtoto kwa maana ya kupevuka tunakokutaka sisi.
Tumsikilize jamani dokta.
Kuna wengine wadogo sana, IQ zao ni kubwa. Tunaweza kusema mtoto yule miaka 7 awe ni mtu mzima wa kupata ridhaa ya kuwa na mke. Tunakuta hapana. Tunakuta mambo mengine yalikuwa yakichukuliwa zamani yana usalama zaidi. Kwenye IK inatueleza hivi kwamba baba alikuwa akimuongoza mtoto kupata mke kwa sababu alikuwa hajajifahamu. Tunaona dini zinazungumza hivi. Kuna hekima moja ilikuwa inazungumza hata yule bwana aliyeambiwa akae miaka fulani ili aweze kuchunga mbuzi mpaka akapata mke. Ilikuwa moja hilo, kumjua na kumfahamu na kumwelewa ili waweze kukaa vizuri. Bwana Laban alitaka kitu kama hichi katika tabia yao mpaka kufikia 18 kwa mwanamume. Mwanamke yule,
Mwanamke
mwanamke anakuwa 9 mpaka kule. Lakini zinapotokea kwa mara chache ndoa zile, mara nyingi hukabidhiwa wazazi kama mabibi, manyanya, wanakuwa na mwanamke mpaka afikie wakati ambao utakuwa sawa. Kwa wakati ule
kwamba akifungisha chini ya miaka 18 anapewa kungu.
hapewi kufungishwa, anakaa kwa bibi yake mpaka atimize umri, na atakuwa akiangaliwa monitoring kwa ajili ya kijana iwe inakwenda vipi. Baadhi ya sehemu nyingi tulizokuwa tunafanya utafiti tunakuta ilikuwa ni hivyo kabla ya malezi kubadilika, na ulezi wakati ule ulikuwa shirikishi. Sasa hivi hatuna malezi shirikishi. Amezungumza msemaji mmoja pale, ukifanya kwa mtoto wa huyu, huyu hawezi akamwasa huyu. Kwa hiyo hata kama mimi nawakuta watoto wanafanya michezo ya ajabu ajabu, nashindwa kuwaambia ama hawaogopi. Zamani nakumbuka ilikuwa ukionekana na msichana kama sisi unakimbia. Unakimbia kabisa kama sisi wenye, sababu tunaposema mahakama kwa mfano ichukue jukumu lile ambalo sasa watoto wasiwaoze, wazazi wasiwe na pawa ya kuwaoza watoto moja kwa moja. Watoto huwa wamejioza wenyewe, wanajioza wenyewe tu. Wakija pale, usiponioza, mimi na mifano hai yangu mwenyewe, wewe usiponioza huyu mwanamke mwanamume, mimi nitakwenda, aidha unataka ama hutaki. Wengine wamenifuata kazini katika masuala tukiojiana, jinsi gani wewe imekufika mpaka umepata ugonjwa huu. Nasema maisha ya vipi wewe mtoto mdogo? Maanake ni watoto wadogo sana, utamkuta na HIV. Wengine nakwambia ni baba ndio alifanya hivi sababu ya hela ya shule. Mwingine ambia hapana, mimi mwenyewe nimeona wakati umefika, na kasoro gani na yule na yule na yule. Ambia sijui mdogo wewe. Anasema mwingine amekuja na ananiambia mimi daktari na shetani wa ngono. Msichana niko upande mmoja wa hivi. Msichana amekuja mpaka nimesisimkwa na nashindwa kuzungumza naye vizuri. Sasa huyu nitamkanseli. Mtoto mdogo sana anaambia ana shetani wa ngono.
Jini mahaba.
Sijui sasa, lakini anataka.
Sasa wewe si daktari, lazima ujue ni jini mahaba hiyo.
Hapana, mimi najua huyu, mimi najua kabisa ni anazungushwa na
Anavyojieleza tu. Kama kisingizio hivi.
ile pension alikuwa anaizungumza dada, imefika kwenye ugonjwa.
IK inatuambia kuna lifestyle ambayo watu wana adapt kutoka kipindi fulani mpaka kipindi fulani, wanapita. Sasa tukiachilia mbali hiyo adolescence, yani ile hali ya kukua sasa, ile bale na nini, inafikia muda wake inaleta matata, lakini ikiwa monitored inapita vizuri. Hata tukija kwenye sheria na nini, wakati zikiwa zinafanya zitafanya kazi katika mkondo mzuri. Hapa katikati kama tutasema tuweze kuweka sheria hizo, hapa lazima pawepo na kitu ambacho kitakuwa ni mwongozo kwa hawa. Wewe ndiyo miaka 18, wewe ndiyo miaka 20, lakini hapa bado tunaona unahitaji hili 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 kufikia lengo la kukabidhiwa hili hili hili. Kwanza mimi nashauri serikali, pamoja na kwamba hili jambo linakuwa ni la hiari, lingejaribu kuweka sheria ambayo sasa itawabana hawa wote wawili. Umeona? Wakiwa katika ndoa, wakiwa katika ndoa, kuwepo na sheria itakayowafanya, sijui niiweke vipi, kwamba ndoa isiwe mahali pa mchezo. Maana sasa imekuwa leo watachukuana kesho, hata kwa hiari hizo tunazosema ndoa hizi zinatoa uhuru zaidi wa kuoa na kuachana. Huyu atamwambia pale alipomkuta kwa mapenzi ndio nyumbani, nenda, kwani wewe si nilikukuta kule kule. Kutakuwepo na unyanyapaa tena mwingine. Lakini wanaogopa kwamba kama atakuwa alitoka kwa wazazi, watarudishana kwa wazazi ama kanisani na kuweza kuwekwa mahali wakazungumza. Hili linakuwa wenyewe wanapatana kama wanavyopatana sasa hivi. Wanataka yaishie hivyo hivyo barabarani, nenda jua njia yako bwana, wala tusifatane. Sasa hapa pawe pia baada ya kupata ile miaka 20, mimi napendekeza miaka ya juu zaidi. Kwa nini nasema iwe miaka ya juu?
Kama mingapi?
Miaka tuseme miaka ambayo tuchukue miaka ambayo yeye ameweza kusimama, kwa sababu tuwezi kusema miaka mingapi kwa sababu ya sisi
Lakini iwe zaidi ya 20.
iwe zaidi ya 20, isizidi zaidi sana. Tukija kwenye masuala mengine ya kibiolojia, kuna menopause, mwanamke kukoma siku na ndio kukoma watoto, maandalizi ya kutengeneza maisha yawe kiasi gani. Maanake akichelewa sana atamkuta mama naye amechelewa, anakaa nyuma. Kuna mambo ya contraceptives, vidonge na nini, upangaji wa majira na nini, labda kama sijui sera na nini zitaangalia mambo kama haya. Utachukua muda gani? Hapa panataka utaalamu, namna ya kupanga muda kamili ili huyu aweze lini asome amalize, lini atumie vidonge vyake akipanga kumaliza masomo, na lini aweze kupata muda wa kupata watoto kutoka pale. Hapa sijui hii concept sijui kama utakuwa umeiona. La sivyo tujichukulia kusema huyu kakua tukampa bado hajamaliza masuala mengine. Wengi sana vijana wa sasa wengi wanakuambia sijajipanga bado sana hivi, lakini kitendo kile cha mama anakiita mawaa ile pension anayo, kwa sababu yuko tayari ameshafikia umri wa kukomaa. Nani lazima ifanye, hormones lazima zitakuwa zipo katika mchanganuo ule. Sisi tunapiga maneno ya kusema kwamba atimize umri fulani, lakini mwili tayari umeshachukua.
Kwa hiyo kuna factors nyingi ziangaliwe mpaka kuja na conclusion.
Ziangaliwe, ziko jiwe na calculation, wataalamu waingie waangalie, na serikali ikija sasa itakuja kulisimamia kwa uzuri zaidi, kwa sababu sasa tunaona hatuna sababu za wewe kuleta complaints za hivi na hivi na hivi.
Basi na
Hii ndoa itakapotaka kutanguka, inatanguka kwa misingi vipi?
Wenzetu wale ambao ni mashehe na nini wataiona sasa misingi yake, kwa sababu na lifestyle kwa sasa tunasema vizazi vya sasa vilikuwepo tangu zamani. Sisi pia tulikuwa tunaambiwa vijana wa sasa, sijui novel generation, vizazi vya sasa viko vingi, lakini vyote ni cha aina hichi moja. Sasa hapa nafikiri tutafanikiwa, maana inaweza kutuleta kwenye malezi shirikishi.
Kwa majina naitwa Miriam Samuel Mndeme, natokea Magaoni wazazi. Najikite moja kwa moja kwenye mada yetu ambayo inazungumzia mtoto, ndoa pamoja na umri sahihi ambao mtu anastahiki kuoa au kuolewa. Mtoto ni yule anayeanzia 0 mpaka umri atakapomaliza shule ama chuo. Lakini vile vile napokuja kwenye pendekezo langu ni umri wa kuanzia mwaka tuseme 0 mpaka miaka 21.
Miaka mingapi kwa pendekezo lako?
Pale yule ndio amemaliza chuo, kama atakuwa hajarudia rudia. Atakwenda moja kwa moja vizuri mpaka chuo, atakuwa ameshamaliza 21 pale. Okay, kwenye mapendekezo kwenye ndoa mimi nashauri mtoto wa kike awe na miaka 20 kwa 21, lakini mtoto wa kiume awe na miaka 25. Kwa nini nazungumza hivyo? Kwanza kabisa kibiolojia mtoto wa kike atakuwa ameshakuwa vizuri na amepevuka sahihi. Lakini vile vile pia kutokana na umri sasa hivi unavyoelekea kibiolojia, wanasema kwamba mtoto wa kike anatakiwa au mwanamke sasa ambaye amepevuka vizuri anatakiwa afike miaka 35 awe ameshamaliza kupata watoto, unless labda kama kuwe na issue nyingine inaweza kumsababishia akafika mpaka 40 na kuendelea kuweza kupata nini watoto. Wanadai kwamba hapo ndipo anapopata mtoto sahihi ambaye amepevuka, mwenye akili timamu, ambaye mtoto atakuwa bora katika jamii. Na mtoto wa kiume miaka 25 ni sahihi kabisa, kwa sababu atakuwa tayari ameshamaliza chuo, kama kazi ameshapata ama ni biashara ameweza kufanya, kwa hiyo ana uwezo wa kuweza kulea familia yake. Sasa hawi tena tegemezi kwa wazazi, kwamba baba leo nimekosa kitu fulani naomba unisaidie, au mama leo nimekosa kitu fulani naomba unisaidie, familia yangu inataabika. Kwa hiyo atakuwa kidogo pale amesha komaa. Sasa kwa nini ndoa, mmezungumzia ndoa za utotoni? Ndoa za utotoni zinatokana kwanza kabisa imani zetu za kidini, lakini jambo la pili hata sisi wazazi tunachangia. Mtu anaona sina uwezo wa kumpeleka mtoto shule, au kaja mvulana tu ana pikipiki hapa Tanga sasa hivi, mvulana akinunua bodaboda tu tayari mwaka kesho anapewa mtoto mke. Sasa yule kijana bado hajakuwa sawa, ukimwangalia umri wake ni miaka 18, 18, 10 mpaka 20 hapo, bado akili yake haijafanya nini, haijapevuka. Ili mradi wanakuwa na ile emotion au useme mhemko wa kimwili kutaka tu mke, lakini bado hajakomaa vizuri kujua kwamba ni zaidi ya emotion ya kimwili katika maisha ya nini, maisha ya ndoa. Kwanza kabisa emotion za watoto, lakini la pili wazazi. Yes, na imani zetu za dini inatuchangisha sana hizo, zinatuchagiza sana kuingiza watoto katika hizo ndoa za nini, za utotoni. Yaani moja kwa moja bila hata kupepesa macho, kifungu hicho kifutwe cha mzazi kuingia moja kwa moja, kwa sababu wanatumia mabavu kama alivyokwisha kusema msemaji aliyekwisha kupita, ya kwamba wazazi tunatumia zaidi mabavu, kiasi ambacho kwamba tunapelekea hali hiyo watoto kuingia katika ndoa za nini, za utotoni. Lakini la pili pia hata mambo haya ya utandawazi pia yanasababishia zaidi pia watoto kuingia katika mambo haya.
Pendekezo moja kwa moja, mimi napendekeza kwa miaka 20 kwa mtoto wa kike na miaka 25 kwa mtoto wa kiume. Ninachofikiria ni kuwa kumekuwa ile sheria ya kumruhusu mzazi kumuoza mtoto miaka 14 15 imekuwa kisingizio cha kuwanyima watoto wa kike kuendelea na masomo. Kwa hiyo hii ifutwe, kwa sababu hata kibiolojia nadhani nani mtoto bado ni mtoto. Wa kiume miaka 25 bado mawazo yangu pia yanafikiria masomo. Kwa angalau miaka 25 atakuwa ameshamaliza chuo, atakuwa amesha, hata kama hajapata ajira lakini akili yake pia imepevuka, anatafuta ajira. Kwa hiyo miaka 25 ni bora zaidi. Madhara makubwa ni kuwa hapa Tanga kumekuwa na ndoa za watoto kwa sababu hiyo, na kumekuwa kuna watoto, kuna mabinti wengi sana ambao waliozeshwa, wameachwa, wakaoa. Kuna hii swala la kusema msichana anaozeshwa mara nyingi wanaita anapigwa chuo. Mtu ajisifu ni hiki chuo cha saba hiki.
Lakini sababu ni kuwa aliozeshwa akiwa mtoto. Kuna ndoa za wakati wa Ramadhani hapa.
Chuo cha saba hiyo
Inapokaribia Ramadhani kufunga, ndoa nyingi sana. Lakini baada ya Ramadhani kama ukifanya utafiti utakuta kuna baada ya miezi 6, miezi nani mwaka, utakuta wala watoto wameshaachwa, mwaka kesho wanaolewa tena.
Ramadhani nyingine.